Sasa tunaingia wagombea wa CCM wa umea wa jiji, manispaa na wenyeviti wa halmashauri za miji na wilaya kwa upande wa Zanzibar. Tunaanza na mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya ya Micheweni. Yupo ndugu Ali Hamis Bakar Doholo, ndugu Ali Juma Shaib, ndugu Salma Hamis Tumu na ndugu Masud Ali Hamadi. Hapo ni wilaya ya Micheweni. Tunakwenda wilaya ya Wete. Yupo ndugu Hassan Hamad Ali, Salhia Salim Khatib na ndugu Zulfa Abdallah Said. Tunakwenda mkoa wa Kaskazini Unguja, wilaya Kaskazini A. Yupo ndugu Kombo Sheha Haji, ndugu Suleiman Juma Kimea, ndugu Pandu Salum Sungura, ndugu Nyange Heri Ali. Tunakwenda wilaya Kaskazini B. Yupo ndugu Sud Hamza Ame, ndugu Mashauri Shekhe Hamis, ndugu Ame Simai Daima na ndugu Salma Juma Sale. Tunakwenda mkoa wa Kusini Pemba, wilaya ya Chake Chake. Yupo ndugu Suleiman Makame Ali, Mtumwa Suleiman Salum, Rashid Hamis Yusuf na Salim Kitwana Sururu. Tunakwenda wilaya ya Mkoani. Yupo ndugu Muslim Hakim Choum na ndugu Rajab Ali Usi. Tunakwenda mkoa wa Kusini Unguja, wilaya ya Kati. Yupo ndugu Juma Kumba Juma, ndugu Usi Ali Mtumwa na ndugu Said Hassan Shaban. Tunakwenda wilaya ya Kusini Unguja. Yupo ndugu Mustafa Mohamed Haji, ndugu Makame Ramadhan Makame Mbaja. Tunakwenda mkoa wa Mjini Magharibi, jiji la Zanzibar. Yupo ndugu Kamal Abdul Satal Haji. Tunakwenda wilaya ya Magharibi A. Yupo ndugu Chumu Shuari Machano, ndugu Arafa Mohamed Salum na ndugu Juma William Sungwa. Tunakwenda wilaya ya Magharibi B. Yupo ndugu Hamis Hassan Haji na Hassan Ali Nasoro. Tunakwenda wilaya ya Mjini. Yupo ndugu Khadija Saleh Ali, yupo ndugu Mohamed Ibrahim Hassanali Razali. Hapo tumemaliza kwa upande wa Zanzibar. Hivyo nitumie fursa hii, ndugu wa habari, kuwashukuru sana na kuzidi kusema kwamba Chama cha Mapinduzi kinazidi kuthibitisha demokrasia ndani ya chama, namna wagombea walivyojitokeza kwa ajili ya kuwania nafasi mbalimbali za uongozi. Na sasa taarifa ambayo nilitoa awali, uchaguzi wa viongozi hawa ambao nimewasoma leo kwa nchi nzima utafanyika siku ya kesho. Hivyo viongozi wa chama katika ngazi husika na wakurugenzi wa uchaguzi waende wakasimamie haki, uadilifu, kuhakikisha wanapatikana wagombea ambao watakwenda kutumikia katika hatua inayofuata ya kwenda kupigiwa kura katika maeneo mengine kwa ngazi ambayo inafuata. Baada ya kusema maneno hayo, itoshe tu kusema kazi na utu, tunasonga mbele, na asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Asante.